Ni maelekezo haya ambayo nimeyatoa ya kuanza ukarabati haraka kwenye maeneo haya ambayo hayaingiliani sana na watu wengine, kuweka milango, kubomoa maeneo ya vyoo, chumba cha waandishi wa habari na vyumba vingine kama cha marefari ambacho ukarabati wake ni wa muda mfupi, lakini kuliondoa ili carpet la kwenye corridor limekwisha, limechubuka sana, ndio linaleta first impression. Timu zote zinasimama pale, alafu unapiga video chini unakuta kuna udongo unaonekana. Maeneo kama haya mkandarasi apatikane haraka, na mtu wa bwana manunuzi wa wizara yenu anaweza kutumia utaratibu wa single source ili kuharakisha kumpata mkandarasi aingie kazini haraka sana, ili CAF atakapokuja mwisho wa ule mchezo wenyewe watakuja wakute sisi tumeshaanza huko. Wakishakuta hiyo wataacha, tutapata advantage ya mechi moja, mbili, tatu, nne, kama hizi timu zetu mbili zinaweza zika qualify zikaenda kwenye ngazi nyingine ambayo tunaiombea dua timu zetu zi qualify ziende huko juu, ili Tanzania iendelee kuwaka kwenye medani za kimataifa. Sasa kwenye michezo ile, jambo lingine la ziada kwenye michezo, watu wanajaa sana hapa kuingia ndani, milango ni mingi. Sasa sijui utaratibu wa kuuza tiketi ni mlango huu tu mkubwa, watu wote wanaingilia hapa, milango mingine kule sio haitumiki, hata wakati wa kutoka kila mmoja anataka kutokea hapa. Lakini tuna outlets nyingi, tunatumiaje hizo outlets? Tunatumiaje hizo kama inlets za kuja ndani ya uwanja? Hebu mfanye maboresho. Sisi tunapoangalia kwenye TV tunaona watu wote wameandamana hapa. Sasa na bomba lile linatoka Uhuru, hili huku sio kama linatumika, lile kwa ndo halitumiki kabisa. Huku kuna mabomba mengine sijui huku kwa nyuma. Haya maeneo haya yatafuteni utaratibu yatumike. Huu msongamano watu wana ndio mwisho, pia hata vitu vinaingia vinaharibika na matumizi yake. Lakini pia vyoo vya wale, sikupita leo, lakini siamini kama huku ambako kunatunzwa kwa ukaribu kuko hali hiyo na huku kutakuwa katika hali hii. Naamini na huko nako ni mashaka matupu. Haya yote ni yenu wizara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mmeanza na kazi ya wizara hii, lakini hili ni jambo ambalo kwa sasa liko sana. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha wizara na kuwashukuru wizara na ushirikiano mlionao ndani ya wizara, mwenendo wa michezo nchini, na ile tasnia ya sanaa inaenda vizuri na maboresho ya utamaduni. Naamini zile tamaduni za tulizofanya mwaka jana zitarudi tena mwaka huu, mmeshatangaza zitakuwa kila mwaka, ili sasa maeneo yote utamaduni, sanaa na michezo yaendelee kushamiri zaidi.